Karibu tena mtazamaji, tuendelee na makala ya Citizen Extra sehemu ya pili. Studioni nikiwa na Brian Mutia ambaye yeye ni mchanganuzi wa masuala ya kiutawala, tukijaribu kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na masuala mbalimbali. Tulizungumza kuhusu lile swala la IEBC kutangaza matokeo kwa mpigo, matokeo ya kura za urais kwa mpigo, yani kwa mara moja, badala ya vile tulivyozoea zamani kwamba kadri matokeo yanavyoingia ndio yatakuwa yakitangazwa, ambapo tuliweza kupata maoni ya Brian kuhusu suala hilo akisema kwamba Wakenya wamezoeshwa kwamba wawe wanapiga hesabu za matokeo jinsi yanavyoingia, kwani hii kutangaza matokeo kwa mpigo huenda yakafanya wengine wakalazwa hospitali kwa sababu itawapatia labda heart attack.
Tuwapeleka wengine hospitali.
Watapigwa na mshtuko wa moyo. Na mtazamaji, kwa sasa tunaungana na mwandishi wetu Hassan Mugambi ambaye anafuatana na kikosi cha kampeni cha mgombea kiti cha ugavana wa Nairobi akiwa katika eneo la Imara Daima hapa Nairobi. Hassan, kama unatusikia.
Naam, shukrani sana Swale. Tuko katika eneo la Embakasi ya Kusini, eneo bunge la Embakasi Kusini, pale ambapo wakati wote kutokea sasa tunatarajia msafara wa wanachama wa Jubilee ambao wanajulikana kama Team Nairobi, ambao wanajumuisha mgombea kiti cha ugavana na kwa tiketi ya Jubilee hapa jijini Nairobi, ambaye ni Mike Mbuvi Sonko, sawia na Johnson Sakaja ambaye anapigania kiti cha useneta, na vile vile kabisa Rachel Shebesh ambaye anamezea mate kiti hicho cha wawakilishi wa kike. Inalingana ni swala ambalo linatarajiwa kupokelewa kwa mihemko na wakazi hapa, manake tayari jinsi tunavyozungumza wameanza tayari kukusanyika katika mojawapo ya midani ambazo watakuwa wanapigia kampeni watatu hao katika eneo hili la Embakasi ya Kusini. Ni mojawapo tu ya msafara, ndio mwanzo wa msafara wao wa hii leo. Utakumbuka kwamba wamelaumiwa pakubwa kwa kufuatana na msafara wa rais kupiga kampeni katika maeneo mbalimbali ya taifa hili, na wamesusia kupiga kampeni katika kaunti ya Nairobi ambapo kura zao wanahitaji kura hapa jijini Nairobi. Hivyo basi ni swala la kuona tu jinsi zimebakia siku kadhaa ya kama 12 ili uchaguzi ufanyike, basi wamerejea nyumbani kufanya kampeni zao hapa. Na hii leo basi msafara wenyewe kulingana na ile ratiba ambayo wameweza kutoa, wanasema kwamba msafara wenyewe utaanzia katika eneo hili la Imara Daima kuelekea katika eneo la Pipeline, alafu waelekee katika eneo la Kayole kabla ya kuelekea Soweto, alafu warejee tena katika maeneo la Donholm, Kariobangi, Dandora, alafu wamalizie kampeni yao ya siku ya leo katika eneo la Ngara pale Fig Tree, pembezoni mwa jiji la Nairobi. Hivyo ndivyo msafara wao unaonekana, lakini kwa sasa bado haujaanza. Tunaarifiwa kwamba wanaendelea kufika, wanaendelea kuja maeneo haya. Kwa hivyo wanasubiriwa tu na wale wafuasi wao wa kisiasa ambao wako katika eneo hili. Swali.
Naam, huyo ni mwandishi wetu Hassan Mugambi ambaye anafuatilia kwa karibu kampeni za Team Nairobi zinazoongozwa na Mike Mbuvi Sonko katika eneo la Embakasi Kusini. Brian, tukirudi hapa studioni tuzungumzie hawa wagombea huru wa viti mbalimbali katika uchaguzi huu. Unadhani wanaweza kuwa tisho kwa ugatuzi, naweza sema, kwa sababu watakapoingia bunge kama wanakuwa wengi, huenda wakapinga ama wakajaribu kuwa na ushawishi mkubwa kwenye masuala ya bunge?
Swali nzuri sana babu. Ukiangalia katika katiba yetu kipengee cha 85 inawapa nafasi ya kugombea viti tofauti tofauti kulingana na sheria vile inavyosema. Na ukumbuke kwamba hili ni jambo geni, manake ukiangalia mwaka wa 2013 idadi ya wagombea huru ilikuwa ndogo sana, machache mno ukipenda, lakini wakati huu ikakuwa nyingi kwa sababu zile hela ziko pale za wafanya wameze mate kile kiti kwa wingi. Kwa hivyo ukiangalia vile mambo yalivyo ni kwamba tunayo nafasi ya kuwaona wakijumuika na wengine kwenye bunge zetu na kufanya maswala kuwa magumu sana, haswa tunapoingia katika maswala ya kupiga kura kwa miswada fulani, Sababu watakuwa lazima wapewe hela, watakuwa kununua, watakuwa lazima wapewe hela ndiposa waweze kuonyesha ni mahali gani watakapoonyesha msimamo wao. Kwa hivyo ikiwa wataweza kuingia bunge, kwa mfano bunge la kitaifa ile inaitwa National Assembly, babu, wale wagombea huru ambao watakaweza kuwa wamefika pale watakuwa ni kama vyombo vya kutumiwa tu na vyama, sababu itakapokuwa inafika wakati wa kupiga mijadala kura kwa mijadala kadhaa ama fulani, itakuwa wako pale kutumika na ule atakuwa watawapatia hela nyingi, yule basi ndio atakuwa anazichukua nyoyo zao na kuweka upande wao. Kwa hivyo litakuwa ni swala la kustabisha sana vile watakavyoweza kutumika pale bungeni. Lakini pia tukumbuke pia nafasi ya katiba inafaa kuzingatiwa, ukiangalia kwamba ikiwa wataweza kuingia pale bunge, basi itakuwa ni msisimko mpya kwenye siasa zetu kama taifa, sababu ni itakuwa inaashiria kwamba Wakenya wameweza kukua kisiasa, kidemokrasia, kwamba wanaweza kumchagua mtu mume ama mwanamke kwa misingi ya msimamo yao, bali si chama. Kwa hivyo nitakuwa naweza kusema kwamba Kenya tukuonyesha kwamba tumekuwa kidemokrasia na njia tunayofuatilia kidemokrasia ni njia nzuri sana. Babu.
Naam, unafikiri itakuwaje ukiangalia kwa mtazamo huo, kwa mfano kuwe na gavana ambaye yeye ni hakuchaguliwa na chama chochote?
Naam. Hamna wasiwasi wote.
Kwa ubunge ni sawa kwa sababu watakuwa wengi pale bungeni, lakini kwa mfano atokee kuwe na gavana ambaye yeye ndio mwenye kusimamia masuala yote ya kaunti, awe kwamba hana chama chochote.
Ni huru. Sidhani kama kuna wasiwasi mkubwa kisheria, babu, sababu ikiwa lile wazo la devolution ama ugatuzi litaweza kuwekwa mkazo, utapata kwamba kawaida huwa pesa zatoka ama hela zatoka kwenye serikali kuu zaenda chini, na kuna ule mpangilio wa kikatiba ambao uko pale kwamba serikali kuu itaweza kuwapa serikali ndogo hela za kufanya kazi, na ikiwa ataweza kuzingatia mtindo huo, basi sioni kama kuna wasiwasi wowote. Wasiwasi ulio mdogo pale ni vile ataweza kufanya kazi na wale wabunge wadogo ambao wako pale katika ile bunge ya kaunti, sababu ikiwa hataweza kuimba nyimbo zao ama hataweza kucheza muziki kulingana vile wanavyocheza ngoma, basi itakuwa ni ngumu yeye mwenyewe kufanya kazi na wao. Kwa mfano, ikiwa yeye hana chama na wale wabunge wako pale ama wabunge wadogo ambao wako pale kwenye ile kaunti wanatoka kwa chama kingine fulani ambacho labda wanaitalifiana kimawazo, basi itakuwa ni jambo la ya kutamautisha sana, sababu itakuwa ni ngumu sana kufanya kazi kwa pamoja, na kumtoa pale mamlakani itakuwa ni kazi rahisi sana, sababu itakuwa ni wajiunge pamoja, wapige kura, wamtoe mamlakani kwa njia rahisi sana, na kwa njia ambazo labda tunaweza sema zitakuwa njia hafifu. Kwa mfano ile kwa kimombo tunaziita impeachment on flimsy grounds. Kwa hivyo wasiwasi wangu uko pale, lakini ikiwa yule gavana ambaye ni gavana huru ataweza kutafuta mbinu mwafaka za kufanya kazi na wale wabunge pasipo na mashida, matatizo mengi, basi pale atakuwa anaweza kufanya kazi kulingana na mujibu wa sheria inavyosema.
Napenda kukushukuru sana Brian kwa kuja studioni kuweza kuzungumza nami masuala mawili matatu kuhusiana na shughuli nzima za utawala kama ulivyoweza kutupa maoni yako. Shukrani sana kwa kuweza kuwa nasi.
Asante sana babu, asante sana babu.
Mtazamaji, kama nilivyokuarifu ni kwamba viongozi wa Jubilee wanaendelea na kampeni zao katika maeneo ya Samburu na Marsabit. Hapo tunaarifiwa picha za moja kwa moja, hizo ni eneo la Marsabit ambapo wanasubiri viongozi hao kuweza kuwasili kwa mkutano wa kampeni wakitokea eneo la Moyale kama sikosei. Ambapo kufikia hapo, mtazamaji, ndio tunatamatisha Citizen Extra awamu hii ya Kiswahili kwa mchana huu wa leo. Mlikuwa na mie wenu Swaleh, na kutakia siku njema.